Na suggest tuende kwa Bernice ndo hata tumjue, ama labda anaishi kwa bar. Ama
Okay. If that's what mtafanya ndio mnitrust. Haya, simkuje.
Na mimi nakwambia ni chikute.
Aki ningepata maji sasa hivi ningefurahi. My throat is dry.
Wengine siwezi
Huku ni wapi?
Mtu anaweza kuwa anaishi huku aki.
Na nini nimenileta huku? Ningebaki tu kwangu.
Hey, nyinyi ile si nyati.
Hii si ni ng'ombe kubwa hii.
Hapana, angalia vizuri.
Ni nyati.
Ni nyati.
Kwa hii chama mimi ndio macho, bila mimi hawaoni mbele.
Yangu ni very simple. Aura for aura. Ukiniletea na kurudishia.
Nionyeshe ni tajiri mgani hana madeni. I'm not broke. I'm just financially creative.
Mambo yangu si mob. Mi bora niko zone. Mengi sumu.
Ni ukweli marriage hubamba mafala, lakini yangu na Onesmus inanibamba.
Inasemaje?
Ni kama ni network ndio inasumbua.
Sisi wote tunatumia network the same. So mbona wewe ikusumbue? Eh? Kama ni bando zimeisha, bando zimeisha. She. Umejikalisha hapo kwenye kiti cha enzi na hauna sendi. Yaani kwa hii chama nitawasaidia mpaka mjiweze. Eh? Ndio hiyo. Support on iko on.
Asante Awinja.
Na wewe Awinja, simu mbili ni za nini?
Ha, mwanamke ni simu mbili, moja ya WhatsApp, ingine ya biashara.
In 500 meters, turn left.
Kwani left hii yenu itafika saa ngapi?
Kidogo tu.
We?
Halo Fanis. Haki kipini umetutumia shuali ya kukuja kwako, kwani ni wapi? Iko sawa kweli? Ah. Aki pole ango, anasema anatuma pini ingine.
Mimi nashuku hizi Google Maps.
In 500 meters, turn left.
Sasa ni left gani?
Ona, ni hivyo ndio inasema, hebu angalia. Si iko sawa?
Hata wewe uko nayo.
Inasema hii left.
No way, no way. Mnaniambia Katani. Katani ama Katani Road? Inasemaje?
Hebu ngoja nikupigie Fanis kidogo tu.
Mpigie.
Kidogo.
Fanis, mbona anatufanyia hivyo?
No, sasa hii
Halo Fanis.
Acha tu acha apige alafu.
Aya, sawa. Aki pole yangu, amesema anatuma pini ingine.
Ah, sawa.
Lakini itasema Katani ama Katani Road.
Acha tuone hiyo mpya itasema aje.
Akisha tu.
Ai jamani. Aki please, usikuwe hivyo Aki, tafadhali tunakuomba, tunakusihi.
Sasa tuko kwa kichaka.
Lakini tunaweza kuifuata tu ango Aki. Tuifuate tu.
Tuifuate na barabara imeisha, tuifuate namna gani? Shwari.
Unaweza kusonga songa hapo mbele tuone kama njia itafunguka.
Usikasirike Aki.
Kifani, hebu mpigie simu tena. Mimi sasa ameanza kunifika kwa koo.
Hey. Acha basi. Turudi kwenye tumetoka tuanze siku tena.
Aki nikupotee tu kidogo, usikasirike.
Ona tufanye hivi, Tere, wacha nimpikie atupatie direction tafadhali.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Mjue kitu moja. Mjue kitu moja. Mnaongeza 2,000. 2,000 lazima muongeze.
2000
Otherwise nawashukishia hapa.
Tunatoa wapi?
Nawashukishia hapa.
Tunakutolea wapi?
Nawaambia mtashuka.
Ango.
Mi ni rika yako, tunaweza kuelewana haki. 2000 ukweli hatuna.
Hapana, shukieni hapa.
Mbele wala nyuma.
Hatuna.
Shukieni hapa.
Hatuna.
Hebu shukieni hapa.
Sasa ukitushukisha kwa kichaka.
Tafadhali. Mara pin, mara nini? Hamjui mahali mnaenda ama ni aje? Pesa pesa hamuongezi. What am I going to do?
Hatujui, lakini tusaidie tu.
Shukeni, shukeni. Jaribu kuambia muongeze do, hamsikii. We shukeni, hebu shukeni. Shukeni, shukeni.
Sasa
Shukeni tafadhali.
Wewe ni kama baba yetu haki.
Yeah, ndio. We shukeni. Hii ni biashara.
Please.
This is business. Yeah.
Please.
No, you could have added money. Ungeongeza pesa.
Hata hii si maneno ya amani.
Huko hata hakuna network. Boss.
It will take you approximately 3 days and 1 hour to reach your destination.
We, Zuena zima hiyo kitu.
Continue straight.
Lakini tu kusema tu ukweli ni nini shuadi? Mtu anaishi kama mnyama wa porini, hapa ni wapi?
Aki sasa tutajua siposhika tenje. Huku gari hata inaweza tukujia. Hebu mpigie.
Wapi?
Nawaambia hakuna kitu kama Shikisha Apartments. Unataka kuniambia wataalam eh? Walikosa tu jina ya kupatia apartments wakasema Shikisha Apartments. Ah, nimepata mawe moja. Nimepata mawe. Ametuma message.
Anasema nini?
Jaribuni hii iko kaburi na mahali niko, call ukifika.
Kaburi tena.
Niliwaambia tumeingizwa Illuminati kwa chama. Freemasons ndani. Oh, najua mtasema ati oh, ilikuwa ni typo, ilifaa ikue karibu badala ya kaburi. Ni kaburi.
Bernice.
Martha, nimechoka.
Halo? Bernice. Lakini kazi gani unatufanyisha? Tumechoka, tumetembea kwa vumbi, tumejaa vumbi. Hata ukubali
Unamwambia nini wewe? Sikiza Fanis. Ya haya mwenyewe. Oh, umeamua ututese, si ndio? Hiyo ndio nia yako kabisa. Sasa huku ni wapi umetuleta? Eh, hizi Google Maps zako hata hazifanyi kazi. Wewe ujue tutakupiga fine.
We, mimi msijaribu kucheza na pesa zangu. Ni makosa yangu hamjui Nairobi.
Huku si Nairobi, huku ni wapi?
Bernice, miguu zangu hata haziwezi kutembea, uko wapi?
Mko wapi nyinyi?
Nyinyi. Okay. Tuko kwa msituni. Ehe, tuambie unaishi kwa mti gani? Ni eucalyptus, agrophilia, casuarina, hizi samwipa yako ni gani tuingie?
Sawa, ngojeni hapo mtaona boda zikipita. Mwambie wawape muulize shopping center iko wapi. Alafu tutapatana hapo mbele ya Naivas. Chukueni boda.
Nimefika mwisho.
To my friends and family. Msiponisikia baada ya siku 2, mjue nimekulwa na fisi. Woi! Western ni mbali, watanichangia miezi 3 ndo mwili yangu itoke Nairobi.
Imefika ya mwisho ya kweli kabisa.
Manze, hata soda yangu na chumvi zimeisha.
Imefika ya mwisho ya kweli. Na hizo boda alisema zinapita huku kweli. Juu mimi sioni boda hapa.
Mimi naona hivi. Tutafute tu mtu atuweke kwake, giza isitupate hapa.
Ah, ni saa 5.
Mapema ndio best. Najaribu kuwasaidia. Hapa Fanis ametupeana. Simama! Ndio ile boda. Simama! Ndio hiyo. Ai, simama!
Kai.
Simama!
Bike ngoja. Sasa. Ui.
Habari zenu nyinyi?
Habari yetu si mzuri. Acha nikuulize, Shikisha apartment inaweza kuwa wapi huku?
Ati Shikisha apartment?
Yes.
Ah. Pia mimi ni mgeni huku.
Niliwaambia aje, niliwaambia aje. Ah, hata sijui tunapoteza muda ya nini. Ona, unaweza kutufikisha senda.
Ati senta?
Hey. We, Awinja huku hakuna mambo na senta. Senta iko ushago.
Huku ni ushago, angalia vile
Na huku si ushago.
Ona. Ona. Boss. Main road inaweza kuwa ofa.
Oh, main road. Huko ni mbali. We, Mnataka kwenda mkiwa wanne?
ni mbali.
Mtatosha juu hapa hakuna maboda zingine, ni hii tu. Lakini mkinipatia 1500 nitawafikisha.
1500?
Eh.
Ona, ona.
Kwani tunaenda Nakuru?
Changamoto tu. Ameni kuambiana ukweli. Huyu mtu atatukona.
Hata mimi naona hivyo 1500. Hapana.
Na
mimi nafeel hata main road haiko mbali.
Ngoja. Nache tukifuata ile gari vile inaenda, labda inaenda main road.
Unaonaje tuombe lift?
Unaweza
tuifuate tuone kama main road iko alpha vile anasema.
Sawa.
Tuifuate.
Ona ango. Tufuate ile motoka.
Oh, ile.
Tufuate, tuko nao.
Mko nao? Si mngekuwa ndani?
Sasa hatuko ndani kwa sababu ndani ni wadosi wetu wako, sisi ni wafanyikazi wao. Na in fact sasa hao yeye ndo analipa fare. Ingia twende. Tuanze na msito.
Anza na msito. Huyu.
Agatha. Agatha pole pole.
Ukiambiwa upunguze ukali usikii.
Na nimepunguza.
Songa mbele Agatha.
Ngojeni nipige clutch.
Wacha Agatha, wacha apige clutch. Ngoja anapiga clutch. Anapiga clutch.
Haya.
Nimejikunda. Bernice mahali huko. Songa mbele tena.
Jameni. Hapana. Nijikute. Siwezi.
Tuko sawa?
Lakini ujue huyu mtu ametusaidia kwa sababu sijui tungekuwa wapi hapa.
Tuko sawa?
Awinja uko sawa?
Awinja umenyamaza, uko sawa? Awinja. Awinja uko sawa?
Ama kitu imemfanyikia hapo nyuma.
Unajua siwezi hata angalia nyuma. Awinja uko sawa?
Tuko sawa? Shikilieni poa, shikilieni, shikilieni, shikilieni.
Shikilia.
Mko sawa? Haya, haya. Amefika. Amefika. Mko safe eh? Na mnajuana na huyu kweli?
Mnataka kunibia? Mnataka kunibia? Nyinyi?
Hapana, hapana, hapana. Mimi nimewakota tu pale walai. Pale tu.
Na nisione huku tena.
Hapana.
Nijikute nimesikiza Awinja tena.
Hata kama ni kupotea.
Lakini ningepata maji sasa hivi ningefurahi. My throat is dry.
Nyingine siwezi kujikota.
Huku ni wapi?
Mtu anaweza kuwa anaishi huku wake.
Na nini nimenileta huku? Ningebaki tu kwangu.
Nyinyi. Ile si nyati.
Hii si ni ng'ombe kubwa hii.
Hapana, angalia vizuri.
Ni nyati.
Ni nyati.
Hold up, usiende mahali, inaitwa Ditwa. Hey, nimerudi kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha ile kitu Odoo wamewapangia. Hii ni mwejeje. Nitazidi kuwahimiza ya kwamba Odoo is the one and only software ambayo inakusaidia kumanage your business vizuri sana. Na unajua hii mwaka ile sherehe kubwa ya Odoo ambayo inakuanga Brussels, Ubelgiji, yani Belgium, kwa mara ya kwanza in Africa inaingia na itakuwa inafanyika on the 3rd and 4th of September.
Pale Ngong Racecourse. Wafanye biashara na waanzilishi wa biashara ama ukipenda entrepreneurs. Tukubaliane ya kwamba mali ni watu ama watu ni mali, kwa sababu huwezi kusimamisha biashara bila watu. Unahitaji watu, na sio watu tu, watu wenye mwelekeo ya biashara. Haya basi, Odoo Experience inaleta pamoja wafanya biashara kutoka kona zote za nchi. Tunaongelelea global, regional, local companies, wote watakuwa kwa ground. Kutakuwa na live exhibitions, talks na mambo mengi ambayo wewe kama mfanyabiashara unahitaji. Hebu imagine wale watu ambao watakuwa hapo, investors kwa wale wanaanza biashara, co-founders kwa wale wanatengeza vitu mwejeje, gigs for professionals kama accountants, HR recruiters na content creators kama mimi. Na usisahau job opportunities eh? Na kwa wale wako single wanataka matech bros ama matexis. Si form ndio imechipa. No, tuambiane ukweli. We are very lucky as a country to be hosting a global tech and a business event. Glogit. Hey. Alafu pia kuna after party pale tutakuwa tunatumbuizwa na Bensoul na watendawili tukifanya madeals za kubwa kubwa na kutengeza pesa mrefu mrefu, ama kwa rusungu long money. Kwa hivyo tickets ziko live, so book sahi sahi, eh? Unaona hiyo link iko hapo, hiyo sio maua imewekwa hapo ama ni kitambaa ya kutandika fiti. Hiyo link ni yako, ufinye ujichukulie tikiti. Unataka 2 days full access bas. Kwa hivyo jichukulie premium ticket yako na utakuwa na full board access ya nini? Tunaongelelea vitu kama mankuli, catering na pia bado after party iko hapo ndani ya hiyo. Na by the way bado kuna CEO pass ya mapazu. Sasa hii ni ya private access. Pale hivyo unapokea masterclass za kujifunza topics za Odoo, vitu kama manufacturing, sales, unaona accounting na kadhalika. Haya basi, finye hiyo link iko kwa description box na tupatane pale Odoo Experience Africa Sunday.
Nani? Hata ikushuka mshuke na nini style.
Pole pole.
Pole pole.
Mtu wa boda sawa. Awinja ameshuka.
Ameshuka Masi.
Masi shuka. Masi shuka.
Hapo hapo. Mos mos.
Zuena.
Now I can breathe.
Inawasha. Inauma.
Hey, finally mmefika na si mmekaa.
Ah, si mngesema mnakuja kwa huyu. Huyu ni sumbua. Huyu tushampatia red flag.
Wewe Mushiri ni mbaya na wewe. Unaambia watu nini sasa?
Weka namba.
Itabidi mmeongeza 500.
Mahali nimefika sina nguvu ya kupishana. Weka namba ni kuongeza plus hiyo 500.
Ah, nyie hamjaona venye tumesumbuka.
Nimesema sitapishana. Weka namba nikupatie na plus hiyo 500.
Nasikia ni kama nitazimia.
Siku ingine. Siku ingine. Nijikute.
Wewe Mushiri uje utawahi nibeba tena. Kwenda huko. Mbona mnalipia do yote? Kwani mlikuwa?
Na Bernice mguu yangu.
Pole. Na mmekaa?
Mimi nadai tu waba.
Nipe tu juice baridi na sweat. Throat yangu is on fire.
Mimi tafadhali naomba unipatie tu kale kasoda kadogo ka nipatie tu soda yoyote kubwa baridi. Na mimi Fanis nitakusamehea madrama zote tumepitia.
Drama gani? Na nyinyi ndio mjui kutumia Google Maps.
Bernice. Hiyo maneno mnaongea tutapata time ya kuongea hizo maneno. Kwa sasa nashukuru tu Mungu tuko alive. Mimi nitafutie tu liquid yoyote yenye naweza kunywa hata kama ni chai.
So hiyo itabidi ni mwabaye huko mbele.
Fanis, unataka kuniambia hatujafika? Nitatembea ache hivi. Angalia safari yote kitu imefanyia miguu za viatu zangu. Angalia viatu zangu vile zinakaa. Unataka kuniambia hatujafika?
Well, ni hapa mumefika, lakini unajua key imepotea. Nilikuwa nimeenda kwa bai ya manyanya alafu nikapoteza kifunguo.
Siku ingine.
Maji imepotea hata
Maji hatuwezi pata.
Okay, amwezi pata. Unajua nilikuwa nimeenda kubai nyanya alafu kikapotea.
Oya, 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 oya. Yahaya unaishi wapi? Hakuna mambo kama kifungu. No, nimekataa. Siponyo amekataa wageni. Hakuna lugha ingine. Ha? Fanis. Next time tufanyeni mkutano kwa WhatsApp.
Hii shughuli ingebaki tu pale kwa mtaa ya Awinja.
Tufanyie kwa WhatsApp.
Na si angetuambia before tuanze safari.
So mi naona hiyo idea ya retreat next week ni poa sana. Juu ya kuvizitiana, tutaanza kujajiana.
Tutaanza kujajiana. Mimi mmekuja kwangu mfululizo. Hujawahi kunichachi? Any us, kwa sababu tayari tumeshapitia hiyo unyama tumepitia. Mimi naona twende tukaone wanyama. Kwa sababu hiyo kisanga ya nyati mimi ukweli imenipatia traumas.
I thought trauma is something you need to keep away from.
Wewe ndio we need to keep away from. Mimi naonelea hivi. Oneni Agatha, Masi na Suena. Tuende tukaone wanyama. Ama mahali tumetoka tuchanusia unyama.
Tumenusia.
Mahali tumekaa hapa sasa ni unyama. Sisi tuna belong porini ama namna gani? Tutoke hapa twende tukaone wanyama. Tuche familia nini na hizo wanyama. Ndio hiyo sasa. Mimi sioni shida yoyote. Nyo. Sitaki kumsikia hata akipumua kando yangu.
Asipumue.
Nisipumue na mmekaa nje gate yangu.
Huko ni kwako. Huko hata labda si kwake.
Mimi watu wakanyagi kwangu na hiyo bad energy. Mimi sitaki bad energy kwangu.
So sio kifungu, ni energy.
Tumeanza kuona manduku za Fanis. Sasa hii ndio familia ya Fanis kabisa. Watu wakorofi, waongo, watukutu. Familia ya Kitume, she's home.
Awinja uko serious? Unajua hiyo ni racism. This is racism, si ndio?
Hiyo ni kama angekuwa mzungu.
Racism
bado ni racism. Unawezaje mseme kitu mnataka kusema? Unawezaje ni compare na fanana na nini na monkeys?
Wacha unasusha nini? Sisi wote tulitoka kwa mangi. Ni vile bado wewe tabia ni za kinyama.
Hapana, you need to be very sensitive. Huwezi sema kitu kama hiyo.
Hello, meet your sister Fanis.
Hey. Hebu nini mimi na Onesimus wangu vile tunakula.
Sasa nyinyi ni masimba. Diamond Simba ama?
Labda Simba isimba.
Sasa Onesimus ni mgani ule?
Na wewe
ni ule.
Never. Ati Onesimus ni Simba. Simba like grr. Onesimus ni Simba. Meow. Mnatara wingi Simba hapa. Ai ah.
Lakini before tufunge hii siku, unajua tume have fun.
Ai sana.
Si tumejibamba?
Ai sana.
Nataka tukumbuke ile maneno ilifanyika last week. Bani ulitubeba ufala. Yaani unatuzungusha all the way alafu unatupoteza.
Alafu unatutumia 4 different pins ndio tupotee kabisa.
Hapo naye Bernice ulibana.
Surely.
Wacha nijinyamazie kuzaa mama ni kama wananitafuta maneno. Ni mimi nilicome up na idea ya kwenda kwa wenyewe.
Sincerely, nimekuja kugundua hii chama tuko na wakora. Kwa sababu sincerely, kama mtu wako anataka twende kwake, si angesema ngojeni ile siku nitapata pesa, niende nikomboe Airbnb, niwatanganye hapo ndio kwangu kama watu wengine.
Unajua mimi I'm not fake like some people, eh? Plus wewe umeni racially discriminated me.
Nani ndio fake hapa?
Who the shoe?
Ngoja, hii mambo ya discriminate ndio kani hiyo unasema. Yaani Fanis, badala ya kukubali makosa yako, vile uliweka maisha yetu hatarini, uko hapa umeinua kifua, hata uchali. Na baada ya kuweka maisha yetu hatarini, maisha yetu haikuwa hatarini.
Ilikuwa.
Wewe nakwambia, umeona vile fist ya ukweli inakaa. Hebu imagine sahi ingepata Agatha. One sasa ingekuwa aje? Amewacha Onesimasi, ameenda bane, ameenda. Sisi wote tungekuwa waenda sao. Luwere hulanga Suena, Luwere hulanga Masi, Luwere hulanga mi. Na umekaa hapo hauchali. Sasa mbona wanapaka chupa kwa mgongo wa mafuta?
Hiyo ni unamaanisha?
Like wanafanya coating of sugar. Like
oh, sugar coating.
Ndio hiyo sasa why?
Mbona wewe Uamini nilikuwa nimepoteza kifunguo.
Na huku kwa unakaa mtu anafanana anajali. Si alikuja hapo na mapax. Kwani mmeshalewa wapi? Wewe ni mtu unachali kweli?
Mimi nataka kuwajali. Eh? Aya basi, juu mnataka tufungue roho, tufungue roho basi.
Oh.
Reason sikuwataka kwangu ni kwa sababu nyinyi wote ni fake energy.
Oh! Mtu fake ni wewe. Angalia hata sura yako, marangi fake, kila kitu. Usijaribu. Usijaribu
Awinja, wacha Awinja sasa ni nini?
Ndio maana huna bwana. Ndio maana
Awinja. Piganeni. Piganeni.
Na hii pesa mnaweka tu kwa bahasha. Next time ni bank account. Millionaires.
Tumetoka fwa na tunaenda fwa. Glog it, glog it, glog it, eh?